Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny bana, baada ya kuona mpenzi wake Fahyma anajivunia kweli kweli, anajivunia uwepo wake, ameamua pia kuja kwenye peji yake, kwenye peji ya Fahyma na akaja akatia neno kidogo hapa, kwa sababu inaonekana Fahyma anatumia nguvu zake nyingi kweli kweli kuendelea kuonyesha kwamba sasa rasmi Rayvanny ni wa kwangu, mtake mstake, mchukie mchukie, mnune msinune, huyu ni wa kwangu. No matter what, mtatukana kiasi gani, mtaongea mambo gani, lakini huyu ni wa kwangu. Ni baada ya Fahyma kuwa ameposti picha kama 4 hivi za kwake Rayvanny, akiwa ameposti muonekano tofauti tofauti, na huyo na akamuita kwamba yeye ndo maisha yake. Hashtag my life, nakupenda sana Chui. Nakupenda sana Chui. Lakini pia akasema kwamba wakati mwingine namuitaga half me, manake yani nusu ya Fahyma ni Rayvanny. Na akasema kwamba mwambieni nampenda sana, mwambieni nampenda sana Rayvanny. Huyo ni mwanadada Fahyma akiandika ujumbe kwenda kwa mpenzi wake Rayvanny kwa kumwambia kwamba yeye ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu kwake, anafurahi sana na ana furaha kweli kweli. Rayvanny akaona siwe case, akaja akamjibu kumwambia kwamba nakupenda pia, nakupenda sana, nakupenda mno, wewe mwanamke wangu. Lakini Fahyma pia akaja akamjibu nakupenda sana Baba Jaden. Wanasema kwamba shemeji yetu Rayvanny, tunaomba usije kumwacha huyu mwanamke, anakupenda sana. Naomba usije kumwacha huyu mwanamke, anakupenda na anahitaji kuwa na wewe siku zote. Huyo akaja kumwambia kwamba Rayvanny, hatushtuki miezi 6 mingi unarudi kwa Paula kimya kimya, tunakufahamu sana wewe. Hautachukua miezi 6 utakuwa umerudi kwa Paula tena, na huyu mwanamke utamwacha tu. Wasema kwamba tulia Rayvanny na mkeo, mbona ni mzuri tu jamani, wanaume hamtoshekagi, unaenda kutembea na kidada kidangaji, yeye na mama yake wanaishi kwa kutegemea miili yao, wewe unaenda kumwacha, unamwacha mwanamke wako ambaye ni mzuri, anapendeza, alafu unaenda kutembea na mwanamke ambaye yeye na mamake tabia zao ni mbaya. Wasema nyie ndo mmependezana, sio yule mwingine. Yaani nyie mmeendana kwelikweli, mnaendana sana. Rayvanny nakuomba basi siku moja siku moja tena mwanamke. Ni mwanamke mzuri sana. Anaheshimu, anakuheshimu na anakupenda. Usije kumwacha kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo za hawa wanawake wengine wa mtaani. Wasema kwamba yule ndo huyu ndo mnaendana sana jamani. Wasema kwamba mtoto ni mzuri sana. Huyu mtoto ni mzuri sana kia Mungu. Naombea mfunge ndoa. Kwanza ana sifa zote za mwanamke mzuri. Fahyma ni mzuri bwana. Chui tulia hapa kaka. Usije kumwacha huyu mwanamke. Acha tamaa za kijinga na wivu usiokuwa na maana, ukaja ukaachana naye tena. Na mimi nakupenda sana, naomba mdumu kwenye penzi lenu. Wasema tunawapenda sana nyie watu wa Mungu. Mungu awatangulie siku zote, muweze kudumu na muweze kuishi vizuri. Na kupenda sana Rayvanny pamoja na Paula. Rayvanny pamoja na Paula jamani, wakati uko tunaongea Fahyma hapa, lakini kama utakuwa ni shabiki wa Paula, kwa hiyo anampenda sana Rayvanny akiwa na Paula na sio Rayvanny akiwa na Fahyma. Wanasema kama huyu mwanamke ni mzuri, akiachwa tena utampoteza. Wengi wanamtamani sana. Mwanamke kukupenda sana sio kwamba hana pa kwenda, ila kakuheshimu. Rayvanny, tatizo lako ulipendwa ukajisahau, ukaona mwanamke hana pa kwenda. Sasa this time ukimwacha mwanamke, nakwambia ukweli, atachukuliwa na washikaji wengine na ataondoka. Rayvanny, naomba utulie na mwanamke wako. She loves you so much. I don't play with her. She got you back. Amekupata sasa, naomba nawe pia umpate, usije kumwacha, usije kumfedhesha, kumaibisha, akaonekana hana maana yoyote. Rayvanny, nakuomba, nakuomba, nakuomba tena, usimwache huyu mwanamke. Umependelea hela tofauti na hapo hamna kitu. Okay? Anaambiwa Fahyma kwamba umempendia hela Rayvanny, tofauti na pesa hamna upendo wote, tunakujua hamna kitu hapo. Bila pesa Rayvanny asingekuwa na pesa, basi usingempenda kama unavyosema unampenda. Umependa pesa zake ndio maana zinakurudisha. Lakini Fahyma sio kwamba anaweza kukosa mwanaume ambaye ana pesa, tena pesa nyingi kweli kweli, mwanaume ambaye ana pesa nyingi. Mange Kimambi alikuwa anamshauri kwamba Inabidi uachane na Rayvanny kwa sababu atakutumia tu mwisho wa siku na kuacha. Wewe cha msingi tafuta mwanaume hata wa kizungu ambaye ni tajiri na mapesa yake alibilionea au date nalo. Lakini sio una date na mtu kama Rayvanny ambaye anakudhalilisha tu, leo yuko na huyu, kesho atakuwa na yule, inakuwa sio ushikaji. Cha msingi wewe tafuta mwanaume ambaye kidogo yuko vizuri financial, mwanaume ambaye anaweza kukutunza kwa pesa yake mwenyewe nyingi tu, kupatia mazawadi ya kutosha, na sio hawa wanaume wa kibongobongo ambao wanaumiza vichwa. Wewe sio kama chui ni mmoja tu, Fema akamwambia kwamba kabisa. Wewe sio kwamba Bichami akasema kwamba nakupenda sana dada yangu. Huyu akasema kwamba nakupenda pia. Akasema DJ, tuwekee nyimbo ya Siri and Forever. Wasema kwamba hafu Fayma ni Rayvanny aweke kopa linaita Forever limekaa nimekaa imetulia. Wasema kwamba unaachwa na kurudiwa kama pombe. Utaachwa leo na kesho utarudiwa tena. Wasema kwamba mwaka wako huu tamba dada. Wasema subiri tukio lingine, kusamehe wewe samehe tu, lakini Rayvanny hawezi kumwacha Paula. Wasema vina muda basi, anakutumia tu ili aweze kurudi mjini mziki wake. Wasema timu Rayvanny, timu Hamisa Mobetto, timu Selena Gomez, naomba tujuane hapa. Inaonekana hao ndo watu ambao wanawakubali huyu Rayvanny, Hamisa pamoja na Selena Gomez. Wasema kwamba mganga wetu akaweza kwa kweli, na hapo umeshinda vita bila kupingwa. Wasema hongera sana Fayma, hapo usiache watoto wajue utu, kwamba hongera sana Fayma, naomba usiachie ili watoto wajue utu uzima dawa. Fayma, mna kiki nyie. Haya, sisi ndugu watazamaji tuko pale, macho yetu tunatazama, hakuna mapenzi hapa, ila najua tu mnafanya promotion ya ngoma ya Forever. Kwa sababu kuna ujumbe wako huku jamani, Rayvanny, Fayma kashaandika, njoo basi umsikilize. Kwa sababu naomba mweke sanamu lenu katikati ya mji tuwe tunakuja kupiga picha, maana mmejua kutufurahisha sana mwaka huu. Huu mwaka mmejua kutufurahisha sana. Naombeni mweke sanamu zenu ili sisi tuwe tunakuja kupiga picha katikati ya mji wa Dar es Salaam. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio na maoni gani? Wewe kumtaka hapo chini nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makingo unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa kila siku unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info nyingi nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi tena. Ciao.